Mjini Kinshasa, kuanza kwa mtihani huu wa kitaifa kulizinduliwa na waziri wa elimu wa jimbo hilo Charles Mbutamutu. Sherehe hiyo ilifanyika katika shule ya msingi ya Mama Sifa iliyoko Kinkole. Ikilinganishwa na mwaka wa 2023, idadi ya wanafunzi iliongezeka kwa asilimia 5 au asilimia 3 kati ya wasichana, kulingana na ripoti ya mkaguzi mkuu wa elimu ya msingi, sekondari na ufundi. Majaribio ya kumalizia mtihani wa shule za msingi ENAFEP yalizinduliwa katika vituo vyote vya tarafa za EPSP za Beni na Oicha Jumatatu hii. Hata hivyo, baadhi ya kutokuwepo kunaripotiwa katika vituo tofauti vya mitihani vilivyoko katika maeneo yaliyoathiriwa na mashambulizi ya waasi wa ADF, anasema mkuu wa tarafa ya Oicha. Tukiendelea na habari hizi za elimu tu, tujielekeze sasa jimboni Ituri. Huko vituo vyote vya mitihani ya mwisho wa shule ya msingi ENAFEP vilifungua milango ijapo hali ya usalama katika baadhi ya vijiji. Kulingana na viongozi wa shule, baadhi ya vituo vilihamishwa hadi katika mazingira salama, hasa nje kidogo ya mji wa Bunia na katika usultani wa Banyari Kilo katika eneo la Djugu. Huduma za usalama na walinda amani kutoka MONUSCO huhakikisha usalama wa baadhi ya wanafunzi na vituo vya uendeshaji wa majaribio haya. Ezekiel Muzalia kwa maelezo zaidi.
Uzinduzi wa mitihani huo uliendeshwa kwenye senta la shule la msingi Makimbuda kwenye maeneo la Shari kwenye kilomita 12 na mji Bunia na liwali makamu wa jimbo. Senta hili lilipokea shule karibuni sita za senta Ndena ambazo zilifunga milango zao inakuwa miaka 3 kutokana na mauaji za vikundi vya wanamgambo. Zaidi ya wanafunzi 200 wa shule la kiprimari walihamishwa huko, kajulisha kiongozi wa eneo ndogo la maadhibisho Irumu ya pili. Huko Chabi kwenye kilomita 112 kusini na mji Bunia ambapo waasi wa ADF wanapatikana, mtihani huo unaendeshwa vizuri ingawa hofu ya wakuu wa mtaa. Hawa walisi wa askari wa MONUSCO kuwasindikiza wanafunzi wa vijiji Bwakadi, Boyo, Beru na Sengi hadi kwenye senta la Chabi ili kupitisha mtihani yao. Msimamizi wa vijana wa eneo hili ananena ya kwamba watoto hawa waliasili siku ya yenga kwenye senta hilo ambalo linalindwa na askari polisi na hata askari jeshi. Nikiripoti toka Bunia, mimi ni Ezekiel Muzali.
Katika jimbo la elimu la Maniema, zaidi ya wanafunzi 134,000 wakiwemo wasichana 17,000 wanatarajiwa kufanya mtihani wa kitaifa wa kumaliza shule ya msingi wakiwa wamesambaa katika vituo 118. Mtihani huu ulizinduliwa na kiongozi wa mkoa ambaye aliwatia moyo wanafunzi hawa wa shule za msingi kabla ya kuwataka kuepuka udanganyifu. Na kuhusu mtihani huu jimboni Kivu Kaskazini ni kwamba wanafunzi 155,000 wakiwemo wasichana 78,000 na wavulana 77 waliosambaa katika vituo 552 kikiwemo kimoja mjini Kigali huko Rwanda wamekuwa wakishiriki katika mtihani wa kitaifa wa kumaliza shule za msingi tangu Jumatatu, majaribio ambayo hufanyika katika hali ngumu sana ya usalama. Vituo vilivyoko katika maeneo yanayomilikiwa na M23 katika mitaa ya Rutshuru, Masisi na Nyiragongo vimehamishwa ili kuwaruhusu wanafunzi waliohitimu kutoka maeneo haya wasipoteze mwaka wao wa shule. Mengi nawe Sifa Maguru.
Katika eneo hili karibu na Goma tunaona ongezeko la porsenti 20 la idadi ya wanafunzi wanaohudhuria mashindano. Ongezeko ni kutokana na kuwepo kwa wanafunzi waliohamishwa kutoka Kibumba na Rutshuru kufanya mtihani huu. Mwakilishi mdogo wa eneo la Nyiragongo, Shukuru Kisuka, anaeleza kama katika mamlaka yake ni wanafunzi 10,310 wa shule ya msingi ndio wanashiriki, kati yao 1225 waliokimbia makazi yao. Anajutia mazingira magumu ambayo watoto hawa walijitayarisha kwa mtihani huu.
Ni shida kubwa kusema tufanyishe hii examen par rapport na situation sécuritaire, surtout ngambo ya Mugunga na Rusayo. Tulimettre en place stratégie mingi kusema wale watoto wajikutane wako a niveau Tulipima piga piga hoji ku watu wa maonje na walitusikia, ambao tunapiga shukrani kwao paske ilikuwa système ya remise à niveau, na mimi nawaza saa hii tuko na ile assurance kama wale watoto walikuwa bien encadré.
Naye Bi Priska Luanda, mshauri mkuu wa mkoa kuhusu elimu, anatambua hali hiyo na kusema kuwa serikali ya mkoa imefanya kila liwezekanavyo kuhakikisha kila mwanafunzi wa shule ya msingi katika jimbo hilo ana.
Tuzungumzie sasa habari za usalama jimboni Kivu Kaskazini. Ni kwamba zaidi ya nusu ya wakaaji wa Bweremana wamerejea kijiji chao. Bweremana inapatikana kusini mwa mtaa wa Masisi kwenye barabara ya Minova Sake Goma. Wakaazi hawa walikuwa wakihama miongoni mwa maeneo mengine kuelekea Minova na vijiji jirani kufuatia waasi katika eneo hilo kusonga mbele. Kurudi huku kumechochewa na operation iliyofanywa katika siku za hivi karibuni na jeshi katika eneo hilo, wanasema mashirika ya kiraia. Bernardin Nyangi.
Kurudi kwa raia eneo lile kunaonekana kuanzishwa tokea mwezi mzima sasa, na hivi kuwazidi na kuongezeka tokea pale jeshi la taifa lilianzisha doria na msako dhidi ya waasi M23 milimani kando kando ya eneo lile la Minova Bweremana, waeleza wanaharakati wa mashirika za raia eneo lile. Hawa waomba kwa jeshi la taifa kuzidisha msako hiyo bila kuchoka. Tufuate ushuhuda wao.
Wameanza pigana sana kurécupérer mafasi zimwazimwazi zilikuwa zishakamatiwa na ba M23.
Na watu walikuwa walishakimbia, kwa sasa walisharudi ndani ya mugini. Tia usalama ambao majeshi yetu waliungana na pamoja na société civile.
Ya zaidi ni amani na barabara ikuwe wazi. Jusa barabara inakuwa wazi, tunaweza jisaidia.
Alipoizuru eneo lile la Bweremana weekend iliyopita, liwali askari jimboni Jamadari Peter Chirimwami aliwahakikishia raia kwamba hatua muhimu zachukuliwa ili kurejesha usalama eneo lile na kufikia kufungua upya barabara toka Sake na kuelekea Bweremana ili kujibu kwa hitaji ya raia wa eneo lile. Ikumbuke kwamba kurudi kwa raia waami kwaonekana kadhalika kijijini Sake, ila raia wa eneo wadai kutishiwa na kuwepo kwa waasi M23 kando kando ya vijiji vyao. Goma, Bernard.
Tunajielekeza sasa Kivu Kusini ambako maandamano yameandaliwa Jumatatu hii mbele ya ofisi mbili za ushuru pa Uvira. Wafanyabiashara wadogo na waendeshaji uchumi ambao ni wanachama wa FEC, shirikisho la biashara la Kongo, wanashutumu kile wanachoelezea kama unyanyasaji wa kodi unaodumishwa na huduma hii. Kulingana na msemaji wao Jean-Pierre Zembezembe, zaidi ya wanachama 10 wa FEC Uvira akaunti zao za benki zilifungwa kwenye Tembe kufuatia kutolipa TVA. Mkuu wa kituo cha ushuru cha Synthetic cha Uvira ya pili anakanusha madai yote haya na anashutumu udanganyifu tu. Na tunamalizia jimbo la Tshopo ambako diosezi kuu ya Kisangani ina wasiwasi kuhusu usafi wa mazingira. Askofu msaidizi alitoa uthibitisho Jumamosi hii kwa kuhamasisha waumini wa Kikristo kukusanya uchafu na kufagia mazingira ya karibu ya soko kuu. Miongoni mwa washiriki wa shughuli hii, maprofesa wa vyuo vikuu, waumini wa Kikristo pamoja na mratibu wa mazingira wa mkoa. Tunampokea kama mgeni wa leo msemaji wa jeshi la kikosi cha MONUSCO Meja Alfred Mwabili, naibu msemaji, anatueleza kuhusu uungwaji mkono wa kikosi cha MONUSCO kwa FARDC katika mapigano dhidi ya uasi wa M23 karibu na Kanyabayonga. Pia anarejea kwenye operation inayoitwa Cheng Gong iliyozinduliwa hivi karibuni na kikosi hicho katika jimbo la Ituri. Fuatilia mgeni wetu katika mahojiano haya na Bernardin Nyangi.
Meja Alfred Mwabili, jambo.
Jambo sana.
Kwanza hebu tuanzie huko sehemu za Kanyabayonga kwenye kunaendesha mapambano tokea siku chache sasa hivi kati ya jeshi la Kongo na wale waasi M23. Kipi ambacho MONUSCO inatekeleza huko?
Naam, kuliripotiwa mapigano kati ya kundi la wanamgambo la M23 na FARDC eneo la Kanyabayonga mnamo tarehe 27 mwezi uliopita, na vikosi vya MONUSCO vilivyo katika eneo hilo viliweza kuingilia kati ili Kisha hali ya usalama inadumishwa. Vilevile vikosi hivyo vya MONUSCO vimekuwa vinashika doria usiku na mchana ili kuhakikisha waathiriwa wa mapigano hayo wako salama. Kwa sasa vikosi vya MONUSCO vinahakikisha wakimbizi wote wa ndani walioathiriwa na tukio hilo wako salama na kuhakikisha njia zote hazijavamiwa na wanamgambo ili kuzuia watu kusafiri kutoka eneo moja hadi lingine.
Na hivi majuzi MONUSCO ilianzisha operation nyingine inayoitwa Chang Gong huko sehemu za Ituri. Taarifa gani tunao kuhusu hiyo?
Mnamo tarehe 20 mwezi uliopita, MONUSCO kwa ushirikiano na FARDC ilizindua operesheni Chengong katika mkoa wa Ituri ili kukabiliana na kundi la wanamgambo wa ADF ambalo lilichangia hali ya usalama katika eneo hilo kudorora. Wanamgambo hao walikuwa wanaendeleza shughuli nyingi za uhalifu maeneo ya Masuku hadi Samboko. Operesheni hii pia inaendeshwa maeneo ya Mamove, Samboke, Mabu, Kudukudu na Mandumbi. Kwa sasa vikosi vya jeshi la Kenya KDF vilivyoko chini ya MONUSCO viko maeneo ya Mamove na kufikia sasa vinashika doria usiku na mchana vikishirikiana na FARDC na hali ya usalama inazidi kuimarika. Lengo kuu la kuzindua operesheni hii ni kuimarisha juhudi za MONUSCO za kuhakikisha raia wanalindwa dhidi ya makundi ya wanamgambo na kuboresha usalama ili kuhakikisha taifa hili linakuwa thabiti.
Na tutatamatisha huko sehemu za Bunia kwenye MONUSCO imeripotiwa kuhamasisha vijana kupitia mipangilio tofauti. Tunaweza kuelewa zaidi?
Ndiyo, vikosi vya MONUSCO vilivyoko maeneo ya Bunia vimeanzisha mipango ya kuwahamasisha vijana wa eneo hilo kwa kuwapatia mafunzo tofauti ya kiufundi ili waweze kujisaidia maishani. Kufikia sasa kuna vijana ambao wanaendelea na mafunzo ya kutumia magari ya ujenzi tofauti kama barabara na mafunzo ya kutengeneza na kutunza mitambo tofauti ya kielektroniki. Lengo la mafunzo haya ni kuhakikisha vijana hawa wanapata ujuzi watakaotumia kutafuta ajira ama hata kuweza kujiajiri ili waweze kukidhi mahitaji ya jamii zao. Kuanzishwa kwa mipango hii ya kutoa mafunzo tofauti kwa vijana inadhihirisha wazi kuwa kando na MONUSCO kujikita katika majukumu yake ya kupambana na makundi tofauti ya wanamgambo ili kuhakikisha Jamhuri ya Kidemokrasia ya Kongo inapata amani, pia inatambua kuwa kuhamasisha jamii ili kuwa na ufahamu bora wa mambo tofauti ni nguzo muhimu ya kustawisha taifa.